Katika jitihada za kuonyesha utendakazi wake, Rais Donald Trump alifululiza moja kwa moja hadi afisi yake rasmi na kutia sahihi maagizo ya marekebisho mwafaka katika sera kadhaa, mojawapo ikiwa bima ya Obamacare ambayo alidai kuwa mzigo mzito kwa takriban Wamarekani milioni 20. Hapo awali Rais Trump alihutubia maelfu ya raia wake kwenye sherehe ya kuapishwa kwake. Hotuba hiyo iliyodumu kwa takriban dakika 16 ilikuwa ufupisho wa ahadi alizotoa wakati wa kampeni zake, huku akionekana kuwa mchache wa masuala ya sera na mwingi wa hasira kwa uongozi wa siku za awali.
Their victories have not been your victories. Their triumphs have not been your triumphs. And while they celebrated in our nation's capital, there was little to celebrate for struggling families all across our land.
Na haya yalipokuwa yakiendelea, maelfu ya raia wengine waliandamana katika maeneo tofauti kuonyesha kutoridhishwa kwao na uongozi wa rais huyu. Haya hayakumzuia Rais Trump, mkewe Melania, wana wao na viongozi wengine wakuu kuanza safari ya kuelekea kwenye ikulu ya White House. Kinyume na marais wengine ambao hutembea mwendo huo wote, Trump alilazimika kutumia gari lake mara kwa mara, huku akitembea hatua chache tu kila baada ya muda fulani. Tamasha hiyo ilipambwa kwa magwaride ya aina yake kutoka kwa vikosi mbalimbali vya ulinzi na vitengo vya serikali. Tamati ikawa karamu rasmi ya kuapishwa kwake iliyowaleta pamoja wanamuziki, wanasarakasi na waigizaji wenye vipaji lukuki.
Tell me quick.
Hapa Trump aliwashukuru tena Wamarekani waliompigia kura.
Well, we did it. We did it. We began this journey and they said we and me, we didn't have a chance, but we knew we were going to win, and we won.
A life that's full. I've traveled each and every
Yote 9, 10 ikawa ni kufungua awamu ya kunengua viuno kwa mziki Bagamoyo, mziki usiokuwa na kasi, mziki wa wawili kwa wawili. Patrick Igunza, Citizen Weekendi.
that's full. I've traveled each and